Shalom, shalom. Mungu akupiganii ikiwa wewe umekaa. Kuna watu wanasema vita si yangu, vita ni ya Bwana, kana kwamba yeye anakaa alafu Mungu anapigana. Daudi alipotaka kwenda vitani na wafalme wote wa zamani walimuuliza Mungu kwanza, utaenda nasi? Unaposikia vita ni vya Bwana, haimaanishi Mungu anashusha malaika anaingia uwanjani anapigana. Inamaanisha wewe ndo unapigana kwa msaada wa Bwana. Ndio maana imeandikwa, kwa msaada wa Bwana nafuatia jeshi, kwa msaada wa Bwana tavuka ukuta. Hii inamaanisha usiende vitani mwenyewe, usiende bila sauti ya Mungu, usiende bila kwenda na Mungu. Lakini haimaanishi kwamba wewe ukae alafu Mungu akupiganie. Na imeandikwa nitazibariki kazi za mikono yenu, lakini pia imeandikwa nitawabariki na mabarikio. Sasa Mungu abariki watu waliokaa. Mungu anabariki watu ambao wana kazi wanafanya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inabidi wewe uvifanye ili baraka za Mungu zipitie pale kwa kile unachokifanya. Kwa hiyo Mungu aje kukubariki ukiwa umekaa chini, unasema Mungu ni wa baraka atanibariki. Lazima ufungue ufahamu wako, ufanye kitu ili baraka za Mungu zipite hicho kitu zikakubariki uzidi kuendelea. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Amen.